Kubadilisha mioyo kwa mfano bora. Nitatoa mfano mmoja wa bana anaitwa Tony Coleman, ni mzungu moja mwanasiasa mkali Uingereza. Yule jamaa, tuseme wazungu wengine wanakuwa wakali kali tu, ni huyu ni mmoja wapo. Tena akiwa mwanasiasa alafu mwenye madaraka ndio anakuwa mbaya zaidi. Yule mtu wakifikisha ujumbe go go go, ndio ile muundo wake ilikuwa nendeni tu, hastaki. Lakini Mwenyezi Mungu akamfundisha. Kuna muda fulani mjukuu wake aliumwa na maradhi fulani, kwamba mpaka madaktari wanasema basi tu sisi tumeshindwa. Akaambiwa kwamba aende akajaribu apate, atafute homeopathic. Akatafuta, akaambiwa kwamba nenda kwa Master Fadhl, na akaelezwa kuhusu Khalifatul Masih wa Rabi rahimahullah kwamba yeye ni mahiri sana katika homeopathic, unatakiwa muende kumuone yeye, atafanya maombi na atakupa dawa, mtoto anaweza akapona. Kwa sababu mtu akiwa matatizo lazima aitafute. Amekwenda akaonana na khalifa, na kwa sababu ni mwanasiasa mashuhuri anafahamika nayo, akamweleza hali yake ya mjukuu wake. Khalifatul Masih akamtafutia dawa na akamfanya maombi maalum. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu yule mtoto kapona. Baada hapa sasa anachotaka kueleza kwamba tangia enzi zile mpaka siku hizi yule Tony Coleman tuko naye, lakini cha ajabu walichofanya mzungu, kuna tabia moja, ukimwambia kazi yoyote hata kama unampa milioni, bwana afanye Jumamosi au Jumapili, hataki, kwa sababu wao siku ya mapumziko ni Jumamosi na Jumapili, hawafanyi kazi kabisa mpaka itoke ajabu wa muujiza. Ndio nataka nieleze. Wakati anapofariki Khalifatul Masih wa 4 ni siku ya Ijumaa jioni, na watu wanatakiwa watafute visa wafike kwenye mazishi, na imeambiwa kwamba hapa sasa watu wakashindwa kutafuta hizi siku mbili za Jumamosi na Jumapili, hawatoweza kufika, hawatoweza kujoin mazishi. Huyu huyu Tony Coleman akatumia nguvu zake za kisiasa mpaka mabalozi duniani Jumamosi na Jumapili wa Uingereza ilifunguliwa kwa ajili ya Waahmadiyya tu. Wakaambiwa kwamba watoe visa, application yoyote ikija itolewe visa bila kuuliza nini na nini, ithibitishwe tu kwamba ni Ahmadiyya. Kwa hii ni kubadilisha mioyo kupitia ukarimu wako. Nyingine, taratibu za kijamati na kukuza mahusiano. Katika taratibu zetu za kijamati kuna idara mbalimbali ambazo zinafanya kazi hizi kukuza mahusiano. Zimeundwa kwa sababu na lengo kukuza mahusiano, na mfano kama idara ya umuri ama idara ya mambo ya nje, idara ya mambo ya ndani na Daru Ziafat na kadhalika. Yani kama kuna nyumba kwa ajili ya kuwakarimu wageni, kisha kuna shughuli chungu nzima za jamaati zinazofanyika kwa ajili ya kujenga mahusiano. Na hapa nitataka kuongeza kwamba Khalifatul Masih, kiongozi wetu ya kiroho Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahullah Ta'ala bin Nasr Aziz, amefanya kazi nyingi sana kukuza mahusiano, matunda yake mpaka hapa Tanzania tunayapata, zikiwemo shughuli zake kufika Washington DC wa kuhutubia watu wale, na kafanya peace conference sehemu nyingi sana. Akaenda kuwahutubia watu wa United Nations mjini Brussels, na akafika Bunge wa Ulaya, akafika Parliament of Canada na nyingine nyingi tu. Amehutubia sehemu nyingi sana. Lengo ni moja tu, kukuza uhusiano na kuelekeza watu upande wa Mwenyezi Mungu. Na sisi tunatakiwa tuige mfano wake kwenye capacity yetu, kwenye mipaka yetu. Kama tuko mjini, tuangalie eneo letu karibu. Kama tuko vijijini, tuangalie mazingira yetu iliyotuzunguka, tuweze kufikisha ujumbe ili ikitoka kwenye ngazi ya kijiji mpaka manchi. Huku juu, ngazi ya juu, wapo wanafanya kazi inafanyika, lakini kuna haja ya kufanya hapa chini ili tufikishe mpaka mwisho.